Mashambulizi pamoja na mambo ya kiutawala hasa ya mataifa makubwa kuweka mkono barani Afrika. Hii inaonyesha kwamba bado Afrika kuna mataifa ambayo bado yanaendeshwa kikoloni, au tunaweza kusema ukoloni mamboleo. Lakini kwa nini Afrika inaruhusu haya mataifa makubwa kuyaongoza mataifa yao?
Huu ndugu yangu sio ukoloni mamboleo. Huu ni ukoloni haswa. Huu ni ukoloni kamili. Huu sio ukoloni mamboleo. Kwa sababu Afrika hatupo huru bado. Na hatuwezi kuwa huru kwa sasa. Na uhuru hauombwi. Uhuru unapiganiwa. Amani haiombwi, amani inapiganiwa. Sasa huu ni ukoloni kamili kabisa. Tena huu ni ukoloni mbaya zaidi kuliko ule wa mwanzo. Kumbuka mataifa mengi hao wazungu walivyoingia Afrika mwaka 1984, 1984 ni kipindi ambacho mataifa wazungu walisaini mikataba mingi sana na mataifa na viongozi wa Afrika. Tunafahamu viongozi wa Afrika kipindi kile, hatujui wengi kama walikuwa na uelewa ya juu ya hii mikataba. Tunafahamu Afrika haipo huru kiuchumi, Afrika haipo huru kisiasa na kijamii. Mifumo mingi ambayo unaona bana Afrika ni mifumo ambayo iko chini ya wazungu wenyewe ndio wameleta Afrika. Mifumo ya kipesa wao wenyewe, wawekezaji wakubwa wao wenyewe, rasilimali zetu wanachukua wao wenyewe. Ndio maana mwaka 1980 na 45 na kuendelea kuna sera ambayo ilianzishwa bana Afrika na wazungu ya deindustrialization policy. Kwa maana kwamba wazungu hata kama wajenge viwanda vikubwa bana Afrika, Afrika itakuwa ni dumping place, ni kama takataka tu kwa bidhaa za wazungu. Hivyo Waafrika hatuko huru kiasi hicho kwa maana tukajiamulia wenyewe, kwa sababu tulishafungwa, tulishabanwa. Na kwa kipindi kirefu Marekani na Umoja wa Ulaya wamekuwa wakipachika viongozi wao ambao ni vibaraka, viongozi ambao watafuata malengo ya Marekani, viongozi ambao wanaamini kwa Marekani. Na vivyo hivyo kumbuka wazi kwamba Afrika nzima tunadaiwa pesa nyingi sana watu wa magharibi ambao wamekuwa wakitukopesha kwa riba kubwa. Wakati huo mifumo yao ya wazungu bana Afrika inatubana. Afrika inashindwa kuendelea kwa sababu ya mifumo ya wazungu ambayo inatubana. Tunashindwa kuamka, tunashindwa kuwa na sauti. Sasa njia pekee ya Waafrika ili kuvunja hiyo mifumo ya wazungu ni lazima Waafrika waingie vitani. Lazima damu imwagike. Bila hivyo hatuwezi kuivunja. Kwa njia ya demokrasia ama diplomasia ni ngumu sana kujitoa hapa tulipo. Tumeshapigwa kamba za muda mrefu. Inahitaji kiongozi mwenye akili kubwa sana ambaye ataweza kuvunja hii mikataba pasipo kuleta vurugu ama pasipo kuingia vitani. Angalia Libya, Muammar Gaddafi alivunja hii mikataba ya wazungu, wamemng'oa. Angalia Misri mwaka 2013 alivyoingia Hussein Morsi, kiongozi ambao alichaguliwa kidemokrasia, akataka kuvunja hii mikataba au mifumo ya wazungu, wakamng'oa. Angalia Syria vile vile, mpaka sasa kuna vita. Angalia maeneo mengi duniani kuna vita kwa sababu wazungu ama wa magharibi ama Marekani hataki kuona mataifa mengine yananyanyuka kiuchumi. Umaskini wetu sisi ndio utajiri wao wao. Umaskini wetu sisi ndio wao ndio kuneemeka kwao. Kwa wanatumia rasilimali zetu sisi ili wao wajinufaishe zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, hatuwezi kunyanyuka. Na sio kwamba tunaruhusu, haturuhusu, ni mifumo ambayo imeandaliwa hivyo. Mifumo mingi kuanzia dini, kuanzia elimu, kuanzia kiuchumi, hatuna maamuzi ya moja kwa moja. Hatuwezi kuamua. Maisha ya bara la Afrika yanapangwa Beijing, yanapangwa na Washington Marekani. Wale wanaopanga. Umeona? Na ndio maana viongozi wa Afrika wamejaribu kuwa pole, wamejaribu kuomba hata wasamewe misaada, imeshindikana. Na vita hivi ambavyo vinaendelea ni kwa sababu Marekani ana maslahi makubwa ukanda huu wa Afrika Magharibi. Kwa sababu Ufaransa ana maslahi makubwa ukanda wa Afrika Magharibi. Na kwa sababu hiyo basi na Urusi pia amekuwa na ushawishi mkubwa Afrika Magharibi, ambao anatishia moja kwa moja maslahi ya Marekani. Ndio maana ndugu yangu nikwambie tu kitu kimoja, ukitaka Marekani akuchukie, ukitaka Marekani aje akupasue vizuri, basi wewe gusa maslahi yake. Wewe cheza na maslahi yake. Kwa sababu kumbuka mataifa ya Ulaya watakula wapi? Wanategemea Afrika. Ni mataifa madogo sana, hayana rasilimali, ni vinchi vidogo sana. Hawana rasilimali kabisa. Sasa anapokuja Urusi bana Afrika, yani kikubwa kama nilivyokuambia, uwepo wa Urusi bana Afrika lazima utaondoka na watu. Uwepo wa Urusi bana Afrika lazima utaondoka na watu. Na kwa kuwa Urusi na Marekani hawaelewani, Basi ifahamike tu wazi kwamba ndio mwendo huu huu wa sasa hivi. Sasa lazima vita vitaibuka tu, kwa sababu Marekani hawezi kukubali uwepo wa Wagner, hawezi kukubali ukuaji ama ueneaji wa Urusi barani Afrika. Kumbuka Urusi washamwekea vikwazo vingi vingi dhidi ya uvamizi wake nchini Ukraine. Vivyo hivyo hawatamani kuona Urusi anaendelea kupata nguvu barani Afrika. Kumbuka Urusi uchumi wake umekuwa, imekuwa taifa la tano sasa hivi duniani. Uchumi umekuwa sasa hivi Urusi, tofauti na vile ambavyo walivyotegemea. Na mataifa ya Afrika juzi tu hapa juzi mataifa ya Afrika na Marekani aliyaonya mataifa ya Afrika kujenga uhusiano wao na Urusi. Aliyaonya Marekani. Yale maonyo, yale makaripio yalikuwa na maana kubwa sana. Juzi tu hapa viongozi wa Afrika walienda Urusi, viongozi zaidi ya 49 walienda Urusi na wakuu wa nchi 17 walikuwa Urusi. Kule wakasaini mikataba mingi sana baina ya Afrika na Urusi. Sio salama sana kwa Umoja wa Ulaya kulivumilia hilo. Na sio salama sana kwa Marekani kulivumilia hilo. Hawezi vumilia kipindi hiki ambapo uchumi wao umeyumba, umekufa, kipindi hiki ambacho Marekani mwenyewe anapambana, Umoja wa Ulaya wameishiwa kwa sababu Urusi ameshafunga milango kule. Gesi Ulaya imekuwa ni shida. Wanapata wapi gesi kama sio Afrika? Umoja wa Ulaya upo katika mipango mikakati ya miaka 10 ya kuhakikisha kwamba wanatafuta gesi mbadala na kuachana na utegemezi wa gesi ya Urusi. Wamekuja Afrika. Kuna gesi, kuna bomba inajengwa kutoka Mozambiki, bomba inajengwa kutoka Kongo, bomba inajengwa kutoka Afrika ya Kati, bomba inajengwa kwenda Niger, bomba inajengwa kwenda Morocco, kwenda Ulaya la gesi. Bomba hilo la gesi ndio hilo linapita hapo Niger. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni maslahi yao, wataishije? Viwanda vyao vitakufa, uchumi wao utakufa. Kwa hiyo vita hivi ni vita vya kiuchumi vile vile. Vimekaa kiuchumi zaidi kuliko kisiasa. Hii issue ya huyu ya kupinduliwa huyu bwana huyu Mohamed Bazoum ambaye ni kibaraka, yeye amepindua kwa sababu tu ameshindwa kuongoza nchi na ameonyesha wazi wazi kwamba yeye ni kibaraka wa wazi wazi kwamba ili tutatue matatizo yetu lazima tumsikize Mfaransa. Na ndio jinsi ilivyo. Mataifa zaidi ya 14 Afrika Magharibi hayana maamuzi ili waamue mpaka wampigie simu Mfaransa. Mataifa zaidi ya 14 Afrika Magharibi hawana benki, pesa zao wanahifadhi Ufaransa. Mataifa zaidi ya kule hawana kitu. Ufaransa ana hazina kubwa ya dhahabu ambayo wamechimba Afrika Magharibi, lakini hakuna taifa hata moja Afrika Magharibi wenye hazina hata tani 200 au tani 100 ya dhahabu, hakuna. Na uchumi ni dhahabu, sio pesa. Kwa hiyo Ufaransa mwenyewe sasa hivi ameona wazi kabisa bora aingie vitani. Ila kwa nini tunafikia huku sisi kama Waafrika? Ni kwa sababu tuna mifumo ambayo inawaingiza viongozi ambao sio wazalendo, viongozi ambao ni vibaraka. Na ndio mpango wa Marekani kwa vibaraka Afrika nzima. Tangu mwaka 1945 Marekani amesababisha vurugu na mapinduzi ya kijeshi au yote yale katika mataifa zaidi ya 80 duniani kote. Umeona? Kwa hiyo wao wanaangalia maslahi yao kwanza, hawaangalii wewe na watu wako. Ndio hivi vita wamejidhatiti na Niger wamesema wao wako tayari. Burkina Faso wako tayari, wamejidhatiti vibaya mno. Kwa hiyo vitakuwa ni moja ya vita vya ambavyo vitakuwa na umwagaji damu mwingi kwa muda mfupi zaidi. Umeona? Na kikubwa zaidi ECOWAS Nigeria wanataka wasonge mbele, waingie ndani ya Niger, waende mpaka wakapindua serikali ya Niger, wamrudishe madarakani kiongozi ambao wao wanamwamini, wanasema ndio kiongozi wao. Ndio maana Ufaransa alisema wazi kwamba yeye haitambui serikali iliyopo. Kwa hiyo makaripio yote, makatazo yote yale ambayo yalitolewa na serikali hii ya mtaalamu Abdulrahman Tiani kwamba Ufaransa amesema hayatambui kwa sababu yeye anatambua serikali iliyokuwa imechaguliwa kidemokrasia na Marekani hatambui vile vile. Kwa njia pekee ambayo ameona basi waingie vile kupitia vita.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Bwana Mpoki, na kwa kutamatisha, majina yako na wapi unapatikana.
Mimi naitwa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Sisi ni wachambuzi wa siasa hizi za dunia na historia ya dunia kwa ujumla yote. Tupo online, tupo YouTube, mtu anaweza akaja YouTube moja kwa moja akafungua IBM channel ama akafungua MBM channel, au akaja moja kwa moja pia. Chambuzi zetu nyingi huwa tunazifanya kwenye magrupu ya WhatsApp. Tuna grupu inaitwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Huko ndiko tuliko. Kwa mtu yoyote mwenye kutaka chambuzi za kila siku, tuko kwenye grupu inaitwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Vivyo hivyo pia tumeandika vitabu kama vitatu. Kuna Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, Alafu kuna kitabu kinaitwa Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Alafu kuna Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Alafu kuna kitabu kingine, viko vitabu kama vitano tumeviandika pia ili kuonyesha kwamba elimu inawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niwaalike wote ambao wako tayari. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana, pia nikutakia majukumu mema na nimefurahi pia kupata ushirikiano wako. Nikuombe tutakapokuwa tunakuhitaji Radio Kwizera FM utusaidie ndugu yangu.
Tuko pamoja, tuko pamoja.